Mungu ametujalia kufika hapa, tumekanyanga hapa. Ninawahakikishia ya kwamba kazi hii itafanywa, na msije mkashika vimende vidogo vidogo. Nendeni muwashike manyangumi ambao wanahusika na mambo haya. Hizi sigara ndogo ndogo za bangi zinazouzwa hapa na labda walanguzi wa kulangua bangi mbili tatu, twende tukamjue mwenye kuleta zigo la bangi. Bangi sangi inapita kwa hizi barabara. Sang, bangi inapita kwa hizi barabara. Machaunga, bangi kwa barabara hizi zinapita nayo madawa mengine. Wekesa, zinapita hapa kwa hizi barabara, zinabebwa kwa magari, kwa matuktuk, kwa mapikipiki. Enendeni sasa hizo barabara, walio pale kama wao wanashiriki kula ile pesa milungula mihadarati, muniambie wang'olewe kule. Kwa taarifa yenu, tayari najua kwamba tumewasiliana. Kuna askari ambao wamekaa hapa ambao kidogo walikuwa wameingia ndani wakageuza masuala ya mihadarati kuwa ni mtaji wa kupata kujichumia. Na tayari ninapozungumza kuna watu ambao sura zao tumekwisha ziondoa na wamekwisha kwenda. Kuna wengine wamebaki hapa, wao wakubabatiza, hata wao wanaondoka wakienda kimoja kimoja. Na si kwa askari peke yao. Kama kuna chifu ama mtawala awe ni DO ama nani ambaye anahusika na mambo ya mihadarati, basi babu utarudisha nguo. Chief, mtu asije akakuletea zake za ovyo unapofanya kazi, anakuambia ati sijui atakufanya nini, atakufuta. Kwani umeandikwa kwa raba? Do your work, I am there to protect you. Tusukumane na hili, usiogope watu hapa. Tumeletewa ngapo? Askari wangapo? Ili muweze kuwa na askari wa kutembea na wao kupambana na hizi vitu. So I want to give an RRI. Siku 30 za mwanzo, najua tayari umekwishaanza, lakini kuanzia leo in the next 30 days I want to see a major difference. 30 days I'll be looking at the data ya Isiolo. Nataka kuona mababu kubwa, matumbo kubwa, tumbo karaya hao.
Na Michael Owino. Michael Owino is the regional AP Commander Eastern. Tutashirikiana na nyinyi pamoja, bora tu tupasie sisi habari. Atumeletea nyinyi askari wangapi? Watasaidia nyinyi ni ya.
Wananchi watukufu, nataka kuwaambia hivi tena mchana wa jua, wananchi ni shahidi, Mwenyezi Mungu ni shahidi. Huyu bwana kuja kwake hapa, hakuja hapa kwa makosa ama kwa sadfa. Amekuja hapa nikielewa fika ya kwamba anafahamu kazi yake, na hivyo basi hana budi kujikakamua, ajifunge kibwebwe, abebe mzigo wake. Na nawatangazia hivi, asije mtu akabwatabwata kule anafikiri anatubabatiza ati huyu anakwenda mahali. Hakuna mahali huyu anakwenda. Unanisikia vizuri? Hakuna mahali mpaka upambane na haya mambo, mpaka ukamilishe mzigo huu. Mzigo huu na ubeba mgongoni mpaka tusafishe mji. Kwa hivyo kama kuna mtu nimesikia sijui siasa sijui nini, siasa si mbaya kwa sababu siasa zipo katika katiba, ndio maana tuna viongozi wa kisiasa, lakini siasa za kuja kuchongonoa na kukorofisha watu, za kuja kuwatia vidole wafanyikazi wa serikali, mimi nasema kwa kinywa kipana nikiwa regional commissioner kwamba he is not going anywhere, atafanya kazi yake, kwa sababu kama watu watakuja, akija leo kesho ameondoka kiguu na njia, aje tena amegura amekwenda, atakayefanya kazi ni nani? Nenda kalia kiti chako bwana kwa makalio mawili, upange kazi na ufanye. My friend Sang, I know you very well. Ninakufahamu vilivyo na najua kwamba unaweza kufanya kazi. Najua kwamba kuna simu za ajabu ajabu ambazo wewe unafanya, mwingine anapiga simu. Kuanzia leo waambie wanipigie mimi. Nimesikia masuala ya ujambazi na uwizi wa mifugo. Binafsi nimekuwa hapa na nimepambana katika korido hii mambo ya wizi wa mifugo na ule ujambazi. Tuna ushirika mzuri sana na Regional Commissioner Rift Valley. Na leo katika kikao chetu ambacho nimekuwa na tumefika hapa saa 2 asubuhi, na tangu saa 2 zile tumekuwa na vikao mbalimbali.
Kuweza kuangalia ni wapi ambapo kidogo tumefanya kazi ama kuna mushkili ama tunaweza kubadilisha mbinu ya kutekeleza majukumu yetu ili tuweze kuwafikia malengo ili wananchi waweze kupata nafuu. We are going to review ile operation Maliza Uhalifu, tuelewe ni mwelekeo gani upo katika ile operesheni, ili ndiposa wale wa mifugo ambao wamekwenda walikokwenda huko kunatajwa, twende kule walete wale mifugo. Haiwezekani kwa sehemu moja ya Kenya ikawa inasemekana ya kwamba ati hapa sijui ikiingia haiwezi kutoka, sijui haiwezi kutoka vipi? Kama watu Mount Elgon walitolewa na Mount Elgon ikatulia, ni hapa tu vijilima vidogo vidogo hapa. Tuwe na subira, tuwe na imani. Na tabia ambayo ilikuwa juzi hapa ambayo watu wanaamka tu, mtu anaamka tu alafu anasema anakwenda maandamano. Maandamano ni kwenda kuvuruga vitu vya watu, kuvunja vunja mali ya watu, kula maamri ya watu, kubaka wanawake, kuchafua amani. Ninataka kukuambia hivi, katiba ya jamhuri inaruhusu maandamano, inaruhusu kabisa. Maandamano yanafanywa kwa njia safi, mufti. Kuna njia ya kufanya maandamano, utapewa askari wa doria watakulinda, utakwenda ukiimba, ukibwatabwata, ukicheza cheza, ukidengereka, ukipiga makelele yako, ili mradi usikike. Lakini maandamano ya kufunga barabara ya watu, maandamano ya kubomoa maduka ya watu, maandamano ya kuzuia watu wasiendeshe pikipiki zao, maandamano ya kutusi watu na kukodolea macho, hayo macho tutayatoboa, tutabaki kipofu.